Nafuatana tu nayo.
Yesu asema, mwanangu dhaifu, uwezo na ushindi kupatikana kwangu.
Unaona kama inasikika? Unasikia kama ni mic gani hiyo iko hapo?
Deni ya dhambi msalaba wa Yesu ilimalizikia, ni uhuru kabisa.
Unataka niende?
Bwana kweli naona nguvu zako pekee huondoa ukoma, niwe kipya kiumbe. Deni ya dhambi msalabani wa Yesu ilimalizikia, ni uhuru kabisa. Sina wema moyoni, nitaitema na kubali kabisa kwa damu kusafiwa. Deni ya dhambi wa Yesu ilimalizikia, ni uhuru hata huko mbinguni miguuni pake Yesu alinifia, nitaimba milele. Deni ya dhambi msalabani wa Yesu ilimalizikia, ni uhuru. Bwana asifiwe wapendwa. Chombo mnachoniona naye ilikuwa ya babangu aliyemaliza kazi ulimwengu 204. Lakini Mungu si anabaki kuwa Mungu. Kazi inaendelea na mtetea Yesu naye. Haleluya.
Microphone yake.
Praise God. Tunakualika katika kwaya. Wakati huu ni wa The Great Baraka District. Baraka District. The Great Baraka District. Nilifurahi waliponiambia.
Twendeni nyumbani, Baba kuna baraka nyumbani mwa Baba.
Asanteni wanabaraka, wakati huu ni wakati wa kwaya.
Yeah, wanakwaya, sorry, nimebadilisha wimbo. Chukua hiyo. Kuna wimbo tulikuwa tuimbe, niliwatumia kwa online, lakini due to some technicalities nimeamua nibadilishe kidogo. So nakaribishwa kama unataka kutujoin, kuna mazuri hapa mbele, lakini sitawatangazia saa hii. Unataka kutujoin ukuje, nitakuwa nikikufundisha online, alafu Jumapili tunakutana tukifanya hivyo. Number 7.
Asanteni wanarika, ni wakati wa matangazo.
Amen. Wameimba vizuri kama wanarika. Bwana wabariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Naitwa Michael Jaramba, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Namshukuru kwa sababu ya siku ya leo. Nitawasomea matangazo, lakini kabla sijasoma nataka kukaribisha wageni. Wageni wote ambao wametutembelea leo. Kama wewe ni mgeni, tafadhali nyosha mkono wako ili tukaweza kukutangulisha. Tuko na wageni miongoni mwetu. Naona kunao, wasimame tafadhali. Tuwapigie makofi wakisimama. Naona wako wengi, wengi ajabu, tunashukuru. Ushers wetu watawaona na watawapatia vijikaratasi, mtazijaza. Na pia ningeomba ya kwamba tukimaliza ibada hii muweze kuja pale vestry tukaweza kujuana zaidi, na Mungu atatubariki tuketi. Bwana wabariki sana kwa kuja kututembelea. Matangazo yetu ni ifuatavyo. Leo ibada ya kwanza iliongozwa na Crater District, ya pili inaongozwa na Baraka District. Ibada zote mbili za Jumapili ijayo zitakuwa zikiongozwa na kikundi cha Women's Guild, maana itakuwa ni siku yao, itakuwa climax ya siku yao. Juma yao inaanza kesho, Women's Guild. Kwa hivyo wamama wote wanaulizwa ya kwamba waweze kushikilia katika ratiba ambayo iko, na theme yao itakuwa launched baada ya hii, na wiki yao itaanza kesho. Kwa hivyo kama wewe ni mama ama wewe you are a lady, si ya Women's Guild peke yake, ni ya wamama wote. Tafadhali kujeni hapa kanisani, kunayo mambo mengi ambayo yamepangwa katika hiyo ratiba, yote ni yenyu, na climax itakuwa Jumapili, na najua Mungu atatubariki tukifanya hivyo. Kunalo tangazo la kazi katika shule yetu ya PCEA St. Ninian School. PCEA St. Ninian School inatafuta head teacher, na sitasoma yote. Kama uko pale unajua ungependa kujaza hiyo kazi, ama unajua mtu angependa kujaza hiyo kazi, qualifications ama requirements: he must be a Kenyan citizen, be registered with the TSC, be a holder of bachelor's degree in education or equivalent, have at least 3 years experience in a senior leadership position, proven track record in academic leadership and staff management, and must meet Chapter 6 requirements of the Constitution of Kenya, integrity, accountability and ethical leadership. Kama ungejua ungependa kujaza hiyo kazi, ama unajua mwenye anaweza penda kujaza hiyo kazi, deadline ya kujaza ni Friday ijayo. Application zote zikaweza kupeanwa katika ofisi ya parish. Tunasikitika kuwatangazia kwamba tumepoteza mmoja wetu ambaye ni baba ya Penina Paul ambaye ni wa district ya Olivine. Ameweza kupoteza babake mpendwa Mr. Peter Nyanumba. Maombolezi inaendelea kule Kisii, tutajulishwa mipango ya mazishi, tuendelee kuombea hiyo jamii. Kuna worship experience pale Bethsaida ya All Youths inaendelea na kilele itakuwa saa 8. Wanarika wote wanaulizwa wakaweza kuhudhuria. Tumekuwa tukijulishwa kwamba tumealikwa katika fundraiser ya kuchanga pesa za kujenga kanisa la Solid Rock Fellowship pale Kiamunyi, na maana tuko na Baba Baraka ambaye ni mume wa Reverend Jane, nataka kumkaribisha aweze kutukaribisha kwa hiyo harambee ambayo itafanyika pale Solid Rock Fellowship Jumapili ijayo. Karibu Baba Baraka.
Asante chairman na uongozi wa kanisa na mchungaji kwa nafasi hii ya kuweka mkazo hilo tangazo ambalo umelifanya. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunazidi kuwapongeza sana kwa vile mmekuwa mkitushikia katika huduma. Nakumbuka ya kwamba mwaka jana tulikuwa pale Solid Rock Fellowship Kiratina, wakati mchungaji Jane alikuwa anatiliwa mafuta, na sasa sababu alitiliwa mafuta, lazima angetumwa ili aendelee na kazi ya huduma. Na sasa kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu ametumwa pale Kiamunyi akaweze kufungua kanisa pale, na diposa tumepanga huo mchango wa siku ya Jumapili, na ili ya kwamba tuweze kuchanga pesa za kujenga kanisa la Solid Rock Fellowship Kiamunyi. Bwana asifiwe. Na tunazidi kuomba ya kwamba mtupatie support yenu ya kujenga kanisa. Kazi imeanza na tulikuwa na budget ya 750,000. Hiyo ndio pesa ambayo tunatafuta tukitumainia kwamba Bwana atapatiana. Na tunapojenga lile nyumba, basi kazi ya kuleta washirika hiyo najua ni kazi ambayo Mungu atatusaidia kuhubiri injili pale, watu waokoke na waweze pia kushiriki mahala pale. Kwa hivyo Sunday in the afternoon tunapomaliza ibada hapa, tutakutana pale Grand Jos ili ya kwamba kuzidi kusaidia hiyo kazi. Kuna wale ambao tumeongea nao moja kwa moja, lakini kwa jumla kanisa lote tumealikwa na Mungu atazidi kuwabariki. Na mzidi kutuombea. Kujenga haitoshi, lakini kazi ya kuhubiri pale nafikiri itakuwa kazi kubwa zaidi. Mbarikiwe sana na karibuni sana. Asante.
Amen. Tushikilie hiyo tunapojenga nyumba ya Bwana. Ushirika wa mitaa ni ifuatavyo. Crater District watakutana kwa Mrs. Njuki on Tuesday saa 11, Olivine kwa Penina Paul on Friday saa 11, Medical District kwa Esther Mwema leo saa 8, Section 58 kwa Elder Chege baada ya ibada hii ya pili, Jerusalem kwa Caroline Muraguri saa 8 leo, London District kwa Mr. and Mrs. Githenya saa 8 leo. Na wasomea matoleo ya Jumapili iliyopita. Medical District 117,000.